Karibu mume wangu. Karibu mume wangu.
Karibu ya nini?
Nikupokee.
Toka hapa. Pokea begi, unataka kupokea kitu gani? Ninataka majibu ya maswali yangu. Yaani yote niliyokutendea mimi na familia yako, unaona kwamba hakuna jambo lingine unaweza kulilipa kwangu mimi zaidi ya kunididimiza?
Mume wangu, nimefanya nini?
Wewe umekuja hata viatu hujui kuvaa wewe. Familia yako matatizo kibao. Nimesomesha ndugu zako, nimesomesha wazazi wako masomo ya jioni ya kugumbaru ili waweze hata kuandika barua. Alafu leo hii unakuja kunisumbua na kutaka kunididimiza mimi? Shenzi mkubwa. Niliona nimeoa mwanamke kumbe nimeoa shetani ndani ya nyumba hii. Wewe wakuniita mimi mume, karibu mume. Kwa mambo unayoyafanya haya. Yaani uko hapa kwa ajili ya kunididimiza badala ya kunisaidia.
Mume wangu, sikuelewi.
Unielewi kitu gani? Unayofanya uyajui? Unayofanya uyajui? Na kuuliza unayofanya uyajui? Wewe kunididimiza mimi? Yaani unataka mimi kila kitu kiishe kabisa. Saizi hakuna chochote kinaweza kwenda vizuri, hakuna cha biashara, hakuna cha nini, kila kitu kinaenda ovyo kwa sababu yako wewe. Shetani mkubwa, baradhuli.
Mimi? Jamani.
Usiniangalie hivyo.
Mume wangu, nimekosea wapi?
Mimi ndio nimeoa mwanamke kumbe nimeoa shetani. Shetani ndani ya nyumba. Wewe unakuja mradi kwa ajili kuniharibia maisha yangu. Tena nataka majibu ya hayo unayoyafanya ili amani iwepo katika hii ndoa. Umenisikia? Umenisikia nakwambia? Ole wako nichezee, unijui mimi. Utarudi kijijini tena. Shenzi mkubwa wewe. Na nakwambia hivi, nataka majibu leo.
Kosa langu ni lipi? Nimefanya nini? Nimekosea.
Mama. Mama.
Nimekosea wapi?
Mama. Nini mbona nimemsikia baba anakugombea sana kutukana matusi nini?
Mwanangu, hata mimi sijui. Sijui.
Jamani.
Katoka huko na stress zake, anakuja kuzimalizia kwangu. Mimi sijui kosa ni nini.
Jamani.
Nimejaribu kumuuliza nimekosea wapi, lakini
Mama, umetuzaa sisi, we ni mwanamke. Umemvumilia baba kwa muda mrefu sana. Endelea kumvumilia mama mpaka tumefikia hapa. Mama, please, usilie unavyolia.
angalau ningejua hata kosa langu basi.
Mama, bora umekuja kangu. Nilikuwa ndani, niko chumbani, nimemsikia baba anamfokea mama. Wewe ndio umenifanya mimi nimekuwa maskini. Wewe ndio umenifanya mimi mpaka sasa hivi maisha yangu yamekuwa ya shida. Ulikuwa nimekutoa huko, ulikuwa hujui hata kuvaa viatu, hujui hata kuandika barua. Can you imagine?
Baba siku hizi mbona amebadilika Sophie?
Sielewi.
Siku hizi nyumba haina amani sasa.
Mama,
Mama nyamaza.
please stop crying.
Wanangu, bora hata ningelijua kosa. Ningejua kwamba kosa langu ni lipi. Lakini hataki hata kunisikiliza. Sielewi mimi nina kosa gani wanangu.
Ya mama.
Mama, tupo na wewe. Yataisha mama.
But wewe ndio unatakiwa ongea na baba. Mimi si unamjua yule mzee ni mkali. Mimi namuogopa. Wewe ukiongea
Baba. Baba umemfanya nini mama? Mbona mama analia?
Si yupo mwenyewe umuulize.
Sasa namuuliza vipi? Mimi ndo kijana wako wa kiume, tena kijana wa kwanza. Mimi ndo mrithi wako. Ukifa wewe baba, mimi ndo nitakurithi. Siwezi kuona mambo yanaharibika hapa, alafu nafumbia macho tu. Alafu baba, unatufundisha nini sisi watoto wako? Kama muda wote ni vurugu vurugu, unabadilika badilika. Nimechoka kuishi kwenye nyumba kama hii. Tulikuwa na amani, siku hizi hatuna amani. Ukiangalia sababu ni nini? Ni wewe baba.
Subiri utakapokuwa na kwako ndio ufanye hayo mambo. Una adabu. Usitake kuvaa suti kabla hujavaa nepi.
Aisee, mbona sikuelewi aisee?
Sasa rafiki yangu hata
Huu mwezi wa tatu sasa, kila siku unanipiga tarehe, unanipiga tarehe. Mzigo wangu tangu umeuchukua kila siku unanipiga tarehe tu. Eh? Kila nikikuuliza mpaka sasa hujanilipa chochote. Vipi bwana, mbona sikuelewi aisee?
Baraka, hata salamu rafiki yangu.
Sitaki salamu yako aisee. Sikuelewi kabisa yani.
Wewe ni ndugu yangu. Na urafiki wangu mimi na wewe umepita kiasi kikubwa na tumeanza muda mrefu sana kufanya biashara. Nimekuambia nimekwama kwa muda. Lakini kazi yako na pesa zako utazipata.
Nipe pesa zangu bwana, mimi biashara yangu sasa hivi inadorora kwa sababu yako. Kwa nini mimi nipate shida kwa sababu ya mambo yako?
Naomba univumilie.
Sasa sikiliza. Ninakupa siku 2 kuanzia leo. Aidha unipe mzigo wangu au unipe pesa zangu. Vinginevyo tutakutana mahakamani.
Baraka, yamekuwa hayo.
Aha, Bwana Joshua. Habari yako bwana?
Salama. Karibu rafiki.
Naona unazimua kidogo.
Bwana. Unajua wakati mwingine haya mambo bwana yanatusaidia haya. Ukiwa na stress, ukipata zako 2 3.
Naona unapiga kitu kigumu rafiki yangu mchana wote huu.
Nimekuambia rafiki yangu. Sasa sikia rafiki. Karibu sana.
Nashukuru bwana, nimekaribia.
Na nashukuru umeitikia wito wangu.
Nimeitikia wito wako.
Nimekuita hapa, nina mambo kadhaa ambayo yananisumbua sana akilini mwangu. Na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye nadhani anaweza kunisaidia isipokuwa ni wewe. Ndio maana nimeona nikushirikishe. Wewe ni shahidi. Biashara zangu saizi haziendi kabisa. Nyumbani kwangu maisha yamebadilika kabisa. Yaani sina amani, sina furaha hapa nilipo. Naelekea mrama. Na kama ni mnyama anataka kuchinjwa basi washamwelekeza kibla. Unajua wakati fulani hata kama jambo unaambiwa unatakiwa ulitafakari na ulifanyie kazi. Na imani imeshanijia. Kwa sababu hata ndugu zangu wameshanishauri kwamba haya yana mtu ambaye ana engineer huku nyuma. Unajua mafanikio sio wengine wanatafsiri vipi. Yaani mtu ambaye unaishi naye, mtu wako wa karibu, ndiye siku zote anakuwa mtu mbaya kwako.
Unamaanisha nini bwana?
Bwana, si shemeji yako. Yaani haya yote unayoona matatizo unayopata haya, shemeji yako Sara.
Siwezi nikaamini kwamba shemeji Sara akaweza kufanyia yote unaonisimulia sasa hivi.
Kwanza subiri, ushakuagiza hata kinywaji nimeanza kupata na habari. Hebu naomba mletee kinywaji dada, kama changu vile vile kwa kipimo. Haya, tuletee.
Ndio, kwa kweli siwezi nikaamini. Na sielewi kwa sababu gani umemfikiria mpaka umefikia kumfikiria hivyo.
Baraka, we hujui. We hujui kabisa. Ndio maana nimekuambia hivi.
Oh, asante sana.
Karibu.
Asante.
Nakwambia huyu mwanamke kwa hatua iliyofikia ameamua kunididimiza kabisa. Sijui nimemkosea nini mwanamke huyu.
Hapana, mimi nafikiri kuna kitu kitakuwa kinakuchanganya na nahisi kutakuwa kuna mtu anakupa taarifa ambazo sio sahihi.
Ngoja nikwambie
Mimi nadhani unahitaji kutuliza mawazo yako kwanza, na hayo ulioniambia ujaribu kuyafikiria kwa kina kidogo.
Baraka, wewe hujui kikulacho kinguoni mwako. Sasa unadhani ni nini ambacho kinasababisha matatizo yote nayapata mimi? Biashara kama unavyoona sasa hivi ni wewe pekee ndio uliyebaki unayenisaidia kunishika mkono. Marafiki wote, wafanyabiashara wote sasa hivi wananiona kama mimi sifai na hawanipi tena hata biashara siku hizi.
Unatakiwa makini sana na maneno unayosikia kutoka kwa watu. Unatakiwa uchambuzi wa kila neno unalolisikia, vinginevyo utaivuruga sana familia yako na itafikia hatua utashindwa kufikia mwafaka wa matatizo yanayokukabili. Watu wanachanganyikiwa, watu wanajilipua, wanajipiga mabomu kwenye masuala ya mahusiano na kifamilia kama haya. Sasa usijaribu kuruhusu hali yoyote ile ya kukuchanganya ikakuingilia. Kuwa makini sana na ujaribu kutafakari kila neno unaloambiwa.
Huu mwaka wangu. Na kweli.
Nilijua tu. Baki na bobaja peke yangu na mimi nikasema ngoja ninyamaze nikusikilize. Kumbe ndio ushalala.
Kama unanitekenya.
Sasa ngoja nikuache.
Sijui niseme niimbe nini Mungu wangu. Ili usiache kunisuka basi.
Na ukilala tu nimeshakwambia mimi naacha. Nagairi kusuka.
Basi nieleze mambo ya kale nini.
Ngoja nikwambie. Juzi nakufundisha kushika keki. Ulishika kweli? Nilikwambia upike utakumbuka. Embu. Sogea. Yeah. Karibu mume wangu. Karibu.
Vipi nini?
Mume wangu. Yaani imebidi tu nicheke. Sasa ndio uvaaji gani leo? Tai mkononi. Shati ndio hivyo imechomekea upande. Ndio nini sasa? Umegombana huko nje?
Kwambia hivi mpango wako huo utakamilika.
Ih!
Mimi uniwezi.
Hebu nikupokee begi. Joshua. Umeanza lini kunywa pombe?
Nani amekunywa pombe?
Mama. Joshua. Umeanza lini kunywa pombe mume wangu?
Nani amekunywa pombe? Hata kama ni pombe nakunywa si pesa zangu.
Ndio maana umekuja na tai mkononi. Mume wangu umepitiliza. Angalia tai inakaa shingoni, sasa wewe imekuja mkononi. Suruali mimi sijawahi kukuona ukiwa hivi. Ndio umechomekeaje sasa? Jamani mume wangu. Aya bwana, karibu.
Nimekwambia mpango wako utakamilika wewe. Toka hapa unanikamata hivi, unanipiga kichwani.
Su, jamani.
Baba mbona unampiga?
Nimekosea nini?
Wanapoongea babako na mamako hupaswi hata kuongea.
Jamani.
Nenda kalale huko. Toka hapa. Una adabu wewe. Tangu lini wewe unaletea habari gani unaletea hapa nyumbani? Wewe ndio unaletea matatizo hapa nyumbani. Inuka hapa, inuka. Tunaibia. Nimeshakwambia siku zote. Wewe usielewa wewe. Usielewa wewe. Inuka.
Sara? Sara my dear. Mbona umekaa hivyo? Mbona umenistua?
Afadhali umekuja.
Kuna nini?
Shoga.
Kuna nini? Mbona umekaa hivyo umevimbiana, umekaabwa, umenyongwa au ni nini?
Yaani mimi ni wakukabwa tu, nikupigwa tu, nikijaribu kujitetea yani watanielewi.
Eh?
Najaribu kumuuliza mimi nimekosea wapi, yani kipigo tu, yani kipigo. Yani mpaka nashindwa hata nifanyeje. Rafiki yangu nimekuita ili uje unisaidie, mimi nifanyeje?
Joshua huyu huyu namjua?
Joshua huyo huyo.
Ah, una masihara. Yaani ndio kakutengeneza uso hivyo? Eh? Cheki ulivyovimbiana huku, Mungu wangu. Ah, no. Hebu na mimi unanilegeza, unanivunja nguvu.
Nikasema sasa hapa sina ndugu mwingine, sina rafiki mwingine wa karibu tofauti na wewe. Ndio maana nikakupigia simu uje unisaidie, mimi uniangalie nitafanyaje. Yaani hii nyumba sasa hivi naiona chungu. Sina raha yoyote. Sina furaha yoyote ndani ya nyumba.
Yaani mpaka hapo Joshua huko alipo ameshashikwa pua hapumui. Na kinachofuata sasa hivi mabegi nje. Hii nyumba unaiacha.
Eh?
Oho, mjini hapa.
Naomi.
Nakwambia hapa ni mjini. Kifua unacho?
Kifua ninacho, kwani nini?
Sio hicho cha manyonyo, kifua cha kuweka mambo. Nina mtaalamu, nina fundi. Nina fundi. Mambo yake ni kama Vodafasta. Ni asubuhi, jioni majibu. Joshua anarudi kwa magoti kuanzia pale getini.
Fundi sasa huko fundi anafanyaje sasa? Fundi wa kujenga nyumba, fundi cherehani au fundi gani?
Ndio maana nakwambia umechelewa.
Sijakuelewa na
Ninachosema hivi, twende kwa mganga wangu mimi ambaye unaniona mimi mwenyewe ananiweka mjini. Hivyo unavyokataa mama, mimi nakuacha na mizigo yako na matatizo yako.
kwa hilo lenyewe hapana Naomi. Nitajaribu kuongea naye Joshua, mimi najua tu atajirudi.
Usinitafute.
Kwa hilo lenyewe
Msaada huo ufikirie, utafakari. Ukiona vipi nipigie simu. Kwa hiyo.
Naomi sasa. Yaani badala nishauri kitu kingine ananiambia niende kwa mganga. Si ndo atanididimiza kabisa jamani.
Pokea simu baba, pokea simu. Pokea simu. Patikani. Patikani. Why? Why baba patikani? Baba ungejua nachokuitia, kwani unazima simu? Kwa nini? Kwani unazima simu?
Karibu.
Asante. Na saizi dokta.
Salama, karibu.
Asante, pole na kazi.
Asante.
Samahani dokta, nimekuja kumwangalia mgonjwa wangu.
Aliletwa lini?
Kaletwa leo leo.
Anaitwa nani?
Sofia Joshua.
Sofia Joshua. Ah, okay. Wewe ni nani yake?
Mi mama yake.
Okay. Binti yako aliletwa leo, alikuwa hajitambui kabisa. Lakini kwa sasa anaendelea vizuri.
Oh, afadhali. Asante sana kwa kunipa matumaini.
Mbona mtoto wako pressure inamsumbua sana? Na ni bado mdogo sana.
Siwezi jua dokta, kwa sababu alikuwa shule.
Alikuwa shule. Labda kuna vitu vyovyote ambavyo vinamsumbua mtoto wako?
Siwezi nikajua huko shuleni, ila matatizo yapo tu, lakini madogo madogo ambayo hayawezi kumfanya hivyo.
Binti yako ameletwa hapa akiwa hana fahamu, lakini kwa uchunguzi wote ambao tumeufanya hapa hospitali na vipimo vyote, inaonekana kwamba hana shida yoyote. Lakini kutakuwa kuna changamoto ambayo inamuumiza sana. Nimejaribu kuzungumza naye sana, lakini hajahitaji kuwa muwazi kwangu. Kwa hiyo nadhani ni vyema ukae naye uzungumze naye wewe kama mzazi. Labda nikuulize swali. Nyumbani Sofia yuko karibu sana na nani?
Nyumbani niko naye mimi.
Upo naye wewe?
Ndio.
Ni vizuri. Kama uko naye karibu wewe, itabidi uzungumze naye. Ni ana mawazo kupita kiasi, na mawazo hayo ndio ambayo yanasababisha mpaka pressure kupanda sana. Kwa Kwa hiyo nitamruhusu jioni ya leo, ila ujitahidi kuongea naye sana.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Lakini pia mama, kuna athari mbalimbali ambazo zinasababishwa na kuwa na msongo wa mawazo.
Be.
Anaweza hata akaparalyze. Nadhani nikisema kuparalyze unaelewa, anaweza akapooza. Kwa hiyo ninakusihi sana uende ukazungumze naye mtoto.
Sawa dokta, ila kwa sasa naweza nikaenda kumuona?
Ndiyo, unaweza kwenda kumuona, lakini huu sio muda wa kuona wagonjwa. Kwa hiyo ninaomba unisubiri nje kidogo, alafu tutaenda wote.
Sawa, asante sana.
Karibu sana mama.
Nashukuru dokta. Karibu. Asante.
Afadhali hata umekuja. Hivi mume wangu imekuwaje saa hizi? Umekuwaje? Yaani mtu nakupigia simu mimi kama mke wako lakini hutaki kupokea simu zangu. Shida iko wapi? Ulikuwa unajua kwamba mimi nakutafutia nini? Eh? Nimekupigia, hebu kagua simu yako. Kagua simu yako kwamba kuna miskoro ngapi?
Takiwa hata usalimie, uulize mtu ametoka wapi.
Sio hivyo. Unajua mimi nitaka nikwambie nini?
Simu ni ya kwangu. Mimi ndio ninayetumia hiyo simu na maamuzi nayo kupokea au nisipokee. Sasa unapokuja hapa tena baada ya kunipa hata salamu kujua nimetokea wapi, wanaanza tu kunigombeza.
Kwa hiyo
Wewe huwezi kunipangia mimi nipokee simu muda gani au nisipokee simu muda gani. Wewe unajua nilikuwa nafanya nini wakati huo au nilikuwa wapi?
imefikia hatua mimi mke wako nakupigia simu upokee. Angalau ungenisikiliza hata dakika moja basi ujue kwamba nakutafutia nini.
Hivi mwanamke una nini? Ndio maana hii nyumba naona kama imeshakushinda, sio imenishinda mimi. Yaani mtu kifika tu ugomvi tu kelele kelele tu. Wewe hata kujitathmini na kuangalia kwamba kuna muda wa ugomvi na muda mwingine sio ugomvi, unagombana tu.
Nakwambia maana nilikuwa nakutafuta na nilikuwa na shida muhimu na wewe.
Mwanaume
Nitaka nikwambie kwamba Sofia amelazwa yuko hoi, lakini nimekupigia simu hata upokei, hata hujali kwamba familia yako ikoje. Wewe ni mwanaume wa namna gani lakini?
sasa ugonjwa si mtu anaweza kaugua sababu kumpeleka hospitali.
Sasa ndio nitakiwa nikwambie kwamba yuko katika hali gani. Piga simu haipatikani, piga simu ikipatikana hupokei.
Sasa wewe ni daktari.
Ah, jamani hapana.
Hiyo hali ya mgonjwa si daktari anatakiwa aseme?
Lakini una wajibu wewe baba yake ujue.
Sawa. Lakini sio kwa namna hiyo.
Lazima nikutafute na uhakikishe umejua.
Wewe una matatizo. Wewe una matatizo. Na haya matatizo yako haya yatakufikisha pabaya.
Baba nini? Mbona nyie kila siku nyinyi jamani? Jamani nyinyi si tunajifunza nini kwenu? Eh? Kila siku nyinyi jamani, wazazi wangu mna nini?
Basi mwanangu basi.
Eh? Tunajuta hata nyinyi kutuzaa.
Angalia sasa.
Jamani kila siku nyinyi.
Sasa angalia. Angalia jinsi mtoto anavyokuwa kwa sababu yako. Wewe ni mwanaume wa namna gani lakini? Eh?
Baba, mama, mama.
Ndio nini sasa?
Sasa mbona unaleta matatizo?
Sofia, angalia sasa. Angalia. Sofia.
Sophie.
Oh. Sofia. Sofia. Sofia.
Baba, Sophie.
Angalia sasa mwanaume wewe. Ah. Sofia.
Sophie, dada, Sophie.
Mama, mama mwanangu.
Hebu sogea hapo.
Sofia. Joshua. Angalia sasa, angalia. Angalia unachokifanya. Mwanangu. Sofia.
Nenda kachukue gari tupeleke hospitali.
Mwanangu. Mwanangu Sofia.
Fanya haraka.
Sofia mwanangu. Sofia. Sofia, nakupata wapi tena Sofia? Kwani umeondoka Sofia? Mungu wangu umemchukua Sofia kwa nini? Sielewi. Sielewi Sofia, sielewi. Kwa nini Sofia? Kwa nini awe Sofia? Kwa nini? Kwa nini Sofia? Kwa nini sio mtoto wa mwingine? Shangazi yangu jamani. Kakangu ataishije bila binti yake? Kwa nini lakini jamani familia imeingiliwa hivi? Lazima Mwanamke shetani huyu. Sara, umemuua mwanangu Sara. Sara kamuua mtoto. Sara, kwa nini unamtoa mtoto kafara? Sara, wewe ni shetani. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini? Kwa nini lakini nitokee mimi? Kwa nini sio mwingine? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Inaniuma, inaniuma mwanangu, inaniuma. Kaumwa nini sasa? Kaumwa nini Sofia? Kaumwa nini? Kwani nini? Wewe una mtoto wewe? Una mtoto? Sasa unafanya nini hapa? Nataka mwenye mtoto ndio anisemeshe. Una mtoto wewe? Unajua uchungu wa mtoto? Nyamaza, nyamaza. Unajua kunyamaza wewe? Unajua kufiwa? Unajua kufiwa na mtoto? Unajua wewe? Mwite mwenye mtoto niongee naye hapa. Na huyo Sara yuko wapi? Namtaka Sara. Namtaka Sara, namtaka Sara. Namtaka Sara. Sara yuko wapi Sara? Sara yuko wapi muuaji? Namtaka Sara. Namtaka Sara, niambie Sofia kamweka wapi? Sofia leo utamwamsha. Utamwamsha Sofia.
Kwani yule aliyekuja analia ni nani? Mbona amekuja analia kwa shari? Ni nani kwenye hiyo familia?
Hata mimi sijui ndugu yangu, sifahamu. Na najua mimi ni jirani pale. Sasa nimesikia watu wanalia na msiba, nikaja kwa sababu ni jirani. Sasa kwa sababu baada ya kufika hapa ndo nikauliza ni nani aliyefariki, akaniambia ni Sofia.
Joshua, kwani huyu nimemwona ndio Sakina?
Ndio yeye.
Sakina huyu unamfahamu mimi?
Ndio yeye huyo huyo.
Mbona amekuwa mjeuri sana siku hizi? Kwani rafiki Sara Sofia amekufa kwa matatizo gani? Ni maradhi gani amepelekea Sofia akafariki?
Kwa hiyo unamaanisha Sofia hata kama ana ndugu hapa, si ndio maana yake ni ndugu zake?
Inawezekana akawa ndiyo ndugu yake, shangazi yake yule.
Lakini mbona kama amekuja na shari hivi? Maana maneno aliyoongea maneno magumu, ama maneno tulishazoea uswahilini kwetu kule. Sasa pakishua kama hapa mwanangu nakuja na maneno kama haya.
Kuugua. Sara mume wake amepelekwa hospitali siku ya kwanza, siku ya pili ndio hii jana, presha imeshuka, kamekufa ghafla.
Sasa kwa nini Sakina anamlaumu sana Sara? Kuna shida gani?
Au nadhani wana mambo yao tu wenyewe.
Nyanyua Sofia yuko wapi? Sofia yuko wapi? Sofia yuko wapi? We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? Nakuuliza we nani? We nani? Wapi Sofia? Yuko Sofia yuko wapi? Unamfufua leo. Umeona wapi wewe? We nani? We nani? We nani nakuuliza? We nani? Nani? We nani? Nani wewe? Wewe nani? Niambie wewe ni nani? Wewe ni nani? Rafiki yako, rafiki yako. Wewe unahusika na ukoo wa Joshua wewe. Unahusika na ukoo wa Joshua. Kaa kimya, kaa kimya. Msiba ukusu. Nyamaza. Unajua kufiwa wewe. Unajua kufiwa. Wewe. Sikiliza sana. Sara. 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 Naongea Sakina, naongea.
Naomba baba ukamtulize anti. Shangazi anatoa maneno machafu sana kule chini.
Wewe umeshindwa kumnyamazisha?
Amejaribu kunyamazishwa lakini hataki kuelewa. Anasema mama amemuua Sophie. Hivi baba, kuku anaweza akapasua yai lake? Nakuomba baba.
Wewe si shangazi yako?
Hiyo ni shangazi yangu, lakini ameshindwa kuelewa kabisa. Anatoa maneno machafu sana baba. Hapa tupo msibani baba. Nakuomba baba ukamnyamazishe. Kila mtu anajaribu kumnyamazisha aelewe. Anamwongezea mama machungu.
Basi nyamaza, naenda mwenyewe.
Asante baba.
Wewe Sara, nakuuliza. Umemweka wapi Sofia? Umemweka wapi nakuuliza? Nakuuliza umemweka wapi Sofia? Nafanyaje mimi sasa? Rafiki yangu Sofia, mwanangu mpendwa jamani. Kwani umenifanyia haya yote? Umenifanyia kwa nini? Nakuuliza Sara, kwa nini? Kwa nini nakuuliza? Mtoto wangu jamani. Nasema hivi kichwani kwako Sakina anasema muda utakaokula hiyo nyama ya Sofia niambie kuletee chumvi na ndimu na pilipili.
Hebu tupumzike kwanza kidogo. Kwenye kakivuli. Usikii joto?
Yaani wewe acha tu.
Umetembea mbali. Eh? Lakini umeamini sasa?
Yaani
Umeamini ulivyovurugwa? Umeamini ulivyogiza? Huonekani hata.
kumbe mtu anaweza akatembea kumbali kuisha.
Ushamalizwa. Ndio maana nakwambiaje, hilo giza litatolewa na mganga peke yake. Alafu kwanza ungeniambia mapema wewe ungekuwa ushang'aa siku nyingi ujue. Yaani hili giza lingekuwa lishaisha siku nyingi.
Angalia mwenzangu, hata sura yangu sasa hivi haieleweki kama nimesimama au nimekaa.
Atakukumbukaje Joshua? Na kwa nishakwambia kwamba wanawake wa mjini hapa wanapiga nazi. Ushaona eh? Wakishapiga nazi wanamweka mwanaume kwenye chupa kebe. Sasa kama Joshua kisha kwenye chupa atakuonaje? Anayemwona ni yule mwanamke aliyekuwa naye. Na ndio maana nakwambiaje wewe uchakarike. Haya tuliopewa haya sasa kuyafanyia kazi. Tunamfungua Joshua hiyo nazi. Tukibamiza ikipasuka kafunguka akili. Ushasikia? Na ile atakukumbuka, atarudi faster kwa miguu.
We?
Yaani kama Voda faster, huyu mganga wangu namwamini.
Ila Mungu anajua, ndio maana kanipa rafiki na wewe.
Ndio maana nakupenda kwa shoga yangu. Sasa nachokwambia tukayafanye haya. Alafu wanawake wote alionao huko atawaacha. Atarudi nyumbani kama mwendo kasi.
Ila nikwambie kitu, tuondoke shoga, tuondoke. Unajua hapa tumekaa njiani,
Sawa. Lakini si tunapumzika, tunasubiri subiri kajua kazame.
Tunapumzika wapi? Watu wanaweza wakapita hapa wakaenda kumwambia Sakina.
Ah, sio namuogopa nini? Hiyo ukipasua hii Sakina, uko wao wote wananyamazishwa, wanakusikiza wewe. Wana presha gani?
Ila wewe jembe,
Mimi najiaminisha. Yaani unafikirije? Yaani mimi nakwambiaje, ndio maana wanaume wote wa mjini mimi wako hapa.
ndio maana umeng'aa.
Hapa nina gari limeagizwa, liko bandarini. Shoga yangu kama hujui. Kuna mwingine amenunulia nyumba, naenda kupewa mkataba, upo nyonyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Joshua akirudi nyumbani ataninunua lile gari tena?
Sio gari tu, na nyumba nabadilisha jina. Sio la share, la kuwa ya kwako. Yaani kitu hii mimi nakwambia ni faster faster. Sasa hivi tukimaliza tu jioni, ngoma asubuhi nakuja kwa magoti natambaa hivi.
Naomi,
Yeah. Sasa naona kajua kameanza kuzama.
twende.
Tuondoke, lakini usiogope, wewe jasiri wenzetu.
Haya.
Oya. Damu yetu vipi?
Mbona unapiga kelele mwamba yuko kimya? Una shida gani?
Mwanangu,
Oya.
mambo yananisumbua sana. Unajua mimi nashindwa kumuelewa mama.
Bi mkubwa tena. Yaani tuko hapa habari za Gimdashi tena.
Mama amekuwa mtu wa kubadilika badilika. Sasa nashindwa kuelewa ni matukio yanayotokea, ni maneno ya watu. Simuelewi, ananichanganya.
Kwa anakuchanganya mwanangu na anakufanya yani uko mbali kiakili, yani kwamba mwanangu sasa tunapiga story maskani, mwanangu umekuja hapa tutoe stress namna gani vile, hapo unaleta story za mama yani. Kwa mama ndo anakupa mawazo.
Wewe hujui.
Mwanangu bwana. Hiyo ndo shida, si ndio? Wewe umekuja skani hapa. Bi mkubwa sana kuzingua. Moka makaanzisha mbwai na ile ilianzishe vile vile. Yaani hapo inakuwa bila bila. Kamwaga ugali mwanangu, unamwaga mboga, maisha yanaendelea. Ushanielewa eh? Acha kufikiria maswala mkubwa huko maskani uko naona fresh. Na kama nyumbani pia anazingua vile vile mwanangu, maskani unakuja na unatulia kilo safi, maisha yanaendelea. Tofauti napo utakuwa unazingua.
Oya Ansi, sikiliza. Wewe sasa unakuja kuaje mwanangu? Umekaa kimbebwedo tatizo lako. Maskani umekaa kinyonge. Hauelewi anafuga mtu aina gani. Mtoto wa kiume huko pale una hata skendo ya kukaba mtu mwanangu unaishuka.
Mwelekeze mwanao.
Una skendo hata ya kugonga stiki hata moja. Kaa na watu kama hivi nini jifunze.
Keni.
Tatizo umekaa kinyonge sana.
Keni. Hasi.
Mimi hapa.
Hivyo vitu mnavyofanya sio. Mimi nimekuwa nikiwaambieni punguzeni hayo majani mnaendelea kuyavuta, hayo yapunguze. Sasa nafikiri mnamshauri nini? Huyu ni mama yake. Mama yake yule. Nafikiri nyinyi hamna wazazi. Wewe si una mama yako?
Hata kama naye lakini sio kama hivi.
Mbona hujawahi kumtukana mama yako wewe Hansi? Na kila siku namheshimu. Na kila tukikutana unaniambia, "Oh mama, bi mkubwa mwanangu ananifanyia hivi na hivi." Leo unamshauri upumbavu. Acheni mambo ya ajabu hayo. Huyu ni mama yake. Lazima amheshimu. Kama kuna tatizo inawezekana ameona mabadiliko mama yake. Kwa hiyo anajaribu kumshauri abadilike. Sio huko mnakotaka kumpeleka nyinyi sasa. Acheni hayo mambo.
Lakini kwangu sioni tatizo Musa. Yaani brother Musa, inafikia hadi kukaa nyumbani unaona ni uchungu yani, unajua? Kwa sababu mama anabadilika, leo yupo hivi, kesho yupo hivi. Nashindwa kuelewa tatizo lake ni nini.
Umeona sasa?
Sikiliza. We Hansi, sikiliza. We unachotaka kumshauri ni upuuzi. Sikiliza sasa.
Kanikumbuka lakini subirini.
Yule ni mama yako. Jaribu kutafakari, nimekwambia. Kama umeona mabadiliko tafakari, alafu mfate mama umuulize, mama mbona umebadilika? Atakwambia. Sawa?
Sawa brother Musa.
Basi poa. Mimi nafikiri mtakuwa mmenielewa au sio? Eleweni tu, nyinyi eleweni.
Fresh brother, fresh fresh fresh.
Sina
Haina noma ni.
Lakini kama mjaelewa, msifanye tena mambo ya ajabu kumshauri hivyo vitu, au sio?
Poa brother.
poa mzee wa risala basi.
Sasa wewe kama unamsikiliza ule muuni ule. Na pa maskani utaondoka.
Poa.
Unakuja na issue zako bi mazeli bi mazeli mwanangu na kana shika na sababu. Wa mwanangu ametoa vitu kwanza. Mara wananzingua hapa shantu steel.
Huyo nyumbu kashani boa kwanza hata simuelewi.
Akuelekeza hadi basi.
Oya, vipi?
Nini? Mimi situmii Keni, situmii hiyo.
Uliza nini mwanangu?
Waleta ile ya moto zaidi mwanangu.
Chukua kwanza.
Hiyo hiyo mwanangu da.
Yes. Oya.
Hasi maisha gani haya rafiki yangu?
Wewe tatizo malezi. Kina soundija mwanangu.
Aisee, mwanangu sijawahi kutumia hii kitu.
Oya.
Kwani ukitumia unajisikiaje?
Unazingua mwanangu. Sikia mwanangu, hii hapa bi mkubwa utamsahau.
Inakuwa fresh.
Ushanielewa eh? Ukitumia hii kitu mwanangu wewe uwe kwenye ulimwengu mwingine. Mbona mambo hivi mwanangu, ushasikia mimi nalalamika shida babu?
Na shida sio issue. Yaani ukivuta kwa hiyo hata stress zangu zinaisha ni?
Oa kuongee mwanangu. We mule mule babu.
Mtesti ladha yake. Oya.
Stress zinaisha.
Umejuaje? Kama
Eh.
Stress zinaisha.
kawa.
Ah.
Eh.
Stress zinaisha mwanangu.
Subiri basi. Unashikaje bwana?
Weshika, weka hapo, siku unashika hivi mwanangu, weshika vizuri mzee.
Afu iliweka pembeni kwa sababu inakutia upuuzi.
Mwanangu ndo kila kitu.
Inakutia upuuzi ili mwanangu mimi nalikuona.
Unafanyaje sasa nielekeze bana?
Piga pafu hiyo mzee.
Hiyo unavuta mzee ndani unatoa nje fresh.
Sasa unavutaje sasa sielewi yes.
Si unavuta ndani mwanangu. Mbona malezi malezi mwanangu?
Unaleta kumpiga mistari mtoto wa kike nini mkali yani? Namna gani vipi? Wewe unatokea kweli?
Yes.
Kama unaanya hapa tu.
Hiyo ndo tatizo la watu wakishua. Ya watu wakishua.
Acha kuinterfere mwanangu.
Watakishua mna shida.
Ya.
Kila kitu hivi mpaka mwelekezo mwanangu, umelegea legea mwanangu, mandazi mandazi.
Kwa nini?
Wewe hata biskuti inawezekana huwezi kuvunja wewe.
Maboila hao wanakaa nani kwenye manani mabanda.
Mimi nipo fresh mwanangu.
Wamefungiwa hao maboila.
Stua sasa babu ukae sawa.
Tulia.
Maswala mama hataki kuwasikia kijiweni.
Taratibu basi.
Mwanangu unazingua kinoma mwanangu, nikata steam kishenzi mwanangu. Ehe, hiyo yenyewe hiyo imepenya.
Jiandae, utajibu nini? Utajibu nini? Siku ya mwisho ndugu inakuja. Utajibu nini? Kumbuka tutaulizwa, liwapi kundi nililokupa? Ulitunze kisha unikabidhi. Nilikupa mwenzi, nikakupa watoto, nikakupa familia. Liko wapi kundi hilo nililokukabidhi?
Mani. Karibu.
Asante.
Mume wangu.
Habari za hapa?
Ni nzuri. Ulikuwa wapi? Siku zote hizo, siku tatu nzima hauonekani. Ulipatwa na nini mume wangu?
Wewe bwana. Kwanza natakiwa ushukuru nimerudi. Nilikuwa na mpango kutokurudi kabisa. Inabidi uzoee tu. Hamna namna.
Mume wangu kapatwa na nini lakini?
Hakuna jambo jema mimi kuu nililofanya ambalo linafanya nistahili kusimama mbele za watu. Kila ninapotafakari naona ni kwa neema tu. Yapasa ni kushukuru Mungu wangu, mkono wako